Na nasema asanti, shukran kwa vile mnanisupport kwa masomo yangu. Juu nafanya kosi ya gari, nataka kuambia gari ni oil, fuel na maji. Asanti na iya.
Anafanya kosi ya gari, amesema gari ni nene simama. Wapendwa, nimepitia hali ngumu sana wiki iliyopita. Tulienda na Nene kwangu kwa shamba huko Nyandarua, huko kuna kazi Ibu anatufanyia huko. Amen. Na gari ya huyu ikachemkia flyover na hakuangalia, anaendesha gari bila maji. Tuliweka hiyo gari mitungi baria, tuliweka mitungi ngapi? Mitungi mbili. Na haikufika, tulivutwa, gari yake ilivutwa na Samitosu. Na ilikuwa imebeba viazi. Nikamwambia heri gari yako ikose kufika, lakini viazi zangu zifike. Hebu mwambie gari umesema ni
Gari unaweka mafuta, unaangalia asubuhi kama taya iko na pressure, unaensure iko na oil poa na unaweka coolant. Engine ita sustain for long. Next time nitawaambia gari kosa kuguruma utafanyaje.
basi. Umepewa tips. Umepewa tips. Na ni wega hiyo gari ilikutia adabu. Ĩramũrĩire hakuhĩ ngiri 50. Ũraigua atĩa baba? Wĩciagia niĩ ngunũraga ngari rũcinĩ bonnet nĩ kwenda, nĩ gwĩtigĩra kũhara. Na kwa hivyo hao watoto wetu wote wamerudi shule, hao ndio wanarudi. Mkumbuke ya kwamba tuna watoto 8 in university and in colleges. Na I want to thank also the online leadership, wale wako hapa, Pastor Frank, kina Koi, akina witawata Keisla, jina inasahaulikanga especially wakati niko na furaha. Niwashukuru kwa sababu nao wanasomesha watoto 10. That is why tuko na watoto 200 secondary school, na pia wao watu wa online wamerudisha watoto wao. I also want to thank washirika wetu wale wako hapa, na kila mtu ako na mtoto mmoja mmoja anasomesha, especially our online members. Najua kuna watu kama kina Pastor Jane Moita, pastor wetu wa JCM Church Coventry kule UK, ako na mtoto mmoja wa IDP camp. Na sijui kama huyo mtoto ako hapa. Ule mtoto husomeshwa na Chris, ako hapa? Shushu wa IDP eko, aika ile kwa shushu. Ama mama ya huyo mtoto. Yule mtoto husomeshwa na Chris Kibiru wa UK. Mama yake hajakuja. Yule wa pale Ruiru. Ya, nishukuru hao, nishukuru my brother anaitwa nani? Wanjohi akiwa kule UK, wale ambao wametuchukulia watoto na wanasomesha. Kwa hivyo we don't take it for granted. Tunajua ya kwamba ni kazi kubwa ambayo mnafanya ili watoto wetu wasome. Ningependa pia kutangaza ya kwamba Kate, bursaries zimetoka na nitakupatia. Lakini kuna wengine nimeambiwa imelipwa direct, kama mtoto wa Mam Lilian, fees yake yote ya university imelipwa na Women Rep wa Kiambu, Honorable Ann Wamuratha. Mnajua yeye hunisaidia sana, na ni vizuri nitangaze ya kwamba ameniongezea bursary from 260,000 amenifikishia 340. Na kwa hivyo nikikaa nitajua ni mtoto wa nani nitachukua ili achukue hizo pesa za juu zimlipie college ama university. Kwa hivyo Dongo, utanichunguzia yule mtoto ambaye ako na shida kabisa hapa, unipatie ili hizo pesa za juu tumpatie. Amen. Kwa hivyo bursaries nitazileta zile za bunge na hizo za Wamuratha na zile za county, nitakuletea zote ili zipatiwe watoto wa widows wale ambao, na nitaenda kuomba zingine. Nitaenda bunge next week, nitaingia tu pole pole hivyo na nitatoka hapo na 500. Amen.
Tuko na short courses ambazo tumepewa 40 students waende wasome college ya county bila malipo. Kwa hivyo wale vijana mko hapa na ungependa kufanya short course, stima, kunyoa, salon, kupika, mechanical engineering, on Tuesday. Tuesday tutakuwa hapa. Let us tuweke lini? Kwa fellowship Karanja, wale vijana wanataka kusoma short courses, we have 40 slots, wajiandikishe kwako and forward their names to Dungu. Mr. Charles, kama kuna mzee angependa kusoma course, kama ni kupika, si tunakuaga na chef hapa na anafanyaga kazi mzuri. Kupika ni kazi. Wajiandikishe kwako, wamama the same, Mary na akina Florence, wajiandikishe kwenu, tuwapatie hizo nafasi waende wasome short courses waweze kujimudu kimaisha. Hata huyu kijana ambaye tulibadilishia maisha, simama. Unaona vile umeng'ara? Eh? Na niliambiwa ulikuwa pale kwa ile duka pale chini. Na niliambiwa na huyo mzee mlikuwa na msichana. Kwani umepata girlfriend? Ni msichana gani mlikuwa naye? Niliambiwa. Siko? Uligojea nikuoshe wewe. Oh, mlikuwa na Siko? Zinaona mimi najuaga mambo. Huyo mzee aliniambia mlienda na msichana. Nikamuuliza msichana anakaa aje? Ai, vile nilielezewa nikaona hapana. Uria ndatarĩrio nĩ athera mũno tondũ eragwo mũkuhĩ mũtungu mwerũ wĩna makai. Ai, ngona ndũkinyĩte level ya kwamba kũhuria mũndũ ta ũcio mũndũ wa Ngai. Sasa unajipikia? Nilimwambia aende kwa duka na nikampanga. Sasa huyu ako na kila kitu ya nyumba. Na tulisema hata kama Elias anamsaidia, lazima hata yeye tumweke ujuzi kwa kichwa. Na kwa hivyo kuanzia kesho anaingia driving school. Anaingia driving school. Kate amepanga hiyo maneno nigetha akorwo na ugi. Ungienda wega ndukanahe mundu mbeca Jamwas. Mugaire ugi. Gawia mtu kitu anaweza fanya hata kama hauko. Are we together? Ona inyuĩ mwĩ gũkũ tiga gũkenaga rĩrĩa mũndũ wanyu akũheaga mbeca mbeca mbeca. Mwĩre he kaũgĩ kaingĩre haha. Nengera kĩ? Kaũgĩ, kaũndũ ingĩka ona ũtarĩ ho. Kwa hivyo kesho anaingia driving school, asome defensive na asome driving school na asome hiyo short course, alafu kutoka hapo sasa nimpatie Elias o kuria magaitanĩrĩra. Si umefurahia maisha ndani ya Yesu? Unaona mpaka macho imerudi white. Ngakuigua mehia-inĩ we. Nĩ ũkamenya ndaumĩte kanitha ũrĩkũ we. Amen. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Amen. Kwa hivyo hiyo nimeclear. Mheshimiwa Wachera, Mungu akubariki kwa sababu ya kutuchukulia watoto wetu. Sasa kutoka Wachera aanze kutuchukulia watoto. Tumesomesha 4 classes. 40 times 4. Yeah? Yeah? 160. Kwa hivyo tumesomesha watoto 160. Na nataka tusomeshe more than 500 wakuwe na skills kwa kichwa chao. Amen. Allow me also to congratulate my brother Boni. Mungu amekutendea.